Mimi nimekaa, nimewaza, nikachanganua, nikaskuti na kufikiri vizuri kabisa kwa kina kiundani. Nikaona kwamba makutano yangu kati yangu mimi na wewe ya kimwili chuo tunafanya nyumbani kwenu. Kwa sababu pale kwangu vipengele vimekuwa vingi. Yaani ukitaka tu kuanza nikishika huku mtu agonga mlango. Nikishika huku mara sijui la taka. Nikishika huku mara huko piga kelele mwizi mwizi. Bora kulikuwa ni ushoni kidogo kumetulia. Mimi nakuwa nakuja kule nafanya mambo yangu then naondoka.
Kwa hiyo umekaa chini umefikiria, umeona bora uje kwetu kule. Una akili kweli wewe? Hivi unataka kuuponza eh? Haya sawa, unakuja pale mjomba anakukuta, inakuwaje?
Kiduchu, ukiona mimi nimefanya maamuzi, basi nimefanya upembuzi yakinifu kabla ya kufikia maamuzi. Mimi najua kwamba mjomba wako anafanya kazi na muda wa kazi kitaalamu ni masaa 8. Yaani kama ukija asubuhi mpaka saa 8 kazi ndo zinaisha. Kwa hiyo akitoka saa 1 asubuhi, mimi naingia pale saa 3. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 na nusu mimi natoka, kwa sababu atarudi saa 8, ananikuta saa ngapi? Kwa hiyo ni chenga mwili ingia toka mimi niingie. Hawezi kunikamata. Alafu mimi sinajua mwanafunzi nitakuwaje legelege. Lazima niwe mtaalamu.
Sikiza nikwambie Chadi, siwezi nikakuruhusu kaja nyumbani kwetu. Yaani futa kabisa hilo swala. Mimi nije kwako au la sivyo tafuta gesti.
Vipi hapa, mbona sielewi?
Kiduchu, mimi mjomba wako namjua. Mjomba wako ni mfupi mnene, alafu sio mlevi. Huyu nani?
Huyu ni ba mdogo.
Mimi ba mdogo? Yaani mimi unaniita ba mdogo mimi? Eh? Kwa uba mdogo gani niliokuwa nao kwako? Ba mdogo ningekuwa napenda hivi. Eh? Wewe ushawahi kumuona ba mdogo anataka hivi?
Sasa baby, mimi nilikosea kusema, nitaka niseme yule, nilitaka kusema baby lakini nikasema ba mdogo. Lakini hamna chochote kinachoendelea, yule ni mwanafunzi mwenzangu.
Unanichukulia boya. Unanichukulia boya. Mimi michezo yote ile naifanya. Mimi mwenyewe muuni long time ago. Yaani wanavyotaka wanataka na mimi nataka vile vile. Ujinga sitaki kwenye mapenzi yangu. Cha kwangu nile mwenyewe. Nile mwenyewe. Usilete ujinga Kiduchu. Kiduchu, nakupenda from the top of my heart. I don't want to share. Sitaki kushare. Sitaki kushare mapenzi yangu na mwingine. Ndio maana unachotaka nakupa. Umedai simu, nimekupa unachokitaka wewe. Haya, umesema masuala ya bando. Oh, mimi unipate kwenye simu kwa sababu ya bando, sijui na nini. Nimekupa kawifi kadogo kadogo udili nacho chumbani. Sasa kwa nini nakuona TikTok live na kuona WhatsApp kabisa naona huyu yuko online. Lakini nikikutafuta nikutumia message haujibu. Why?
Sasa jamani, wewe mwenyewe unajua mimi siwezi kukaa na simu muda wote. Mjomba yupo karibu na mimi. Subiri nimalize shule, at least naweza nikasema labda nipange chumba.
Ushaanzisha mahusiano na mimi, utoto hauna wewe mkubwa mwenzangu, we. Kikubwa ulio na kikubwa, kitoto weka pembeni. Mimi sitaki kuchanganywa na watoto wadogo. Sitaki kuchanganywa na watoto wadogo. Nitakuja kumfanyia mtu kitu cha ajabu hadi uajabu utokee juu. Sitaki ujinga. Sitaki ujinga hata kidogo. Au ni unakuja nyumbani kwenu sasa kwa lazima ndio nakuja. Ile si uliniona na ukaniacha. Nitakuwa nakuja kwa lazima sasa.
Sikiza baby, mimi najitahidi sana kuwa karibu na wewe, ila ni wewe mwenyewe tu unashindwa kuelewa kwamba mimi bado nina mtu ananisimamia ambaye ni mjomba wangu.
Angalia, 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 angalia. Unalegeza, unalegeza mama yangu, unalegeza kiduchu, sipendi.
Nasikiliza, twende basi.
Na wapi? Sikia, utanipali?
Nitakupa tu, usijali. Tena nikikupa nataka nikupe staili ya au basi.
Kiduchu basi mtongoze, kiminicho kiduchu basi mtongoze.
We baba, wapi usiku huu?
Hivi wewe unalala kiasi gani ambacho usikii vitu vinavyoendelea nje? Mimi nisikia vishindo. Wezi wanapita nje huko ndo naenda kuwafuatilia.
Wezi wanapita huko nje. Na hiyo swali vipi mkononi?
Ah, si ndo nikitoka nje hapo. Sasa nawafuatiliaje na nguo? Nikienda hapo nje navaa, naendelea kuwafuatilia. Na nikiwakamata leo ndo atanijua mimi ni nani.
Ila we baba wewe, uishi visingizio kila siku. Nenda huku kayatafuta kuyatafuta, utajijua mwenyewe.
Kiduchu kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa. Raha utamu utamu raha. Akiwa shule
Wewe tena muda wa shule tena unatoka kwenye mijumba. Haya, na leo kwenye mijumba kumetoka kufanya nini? Maana leo nashangaa unatoka peke yako.
Nilitegemea tu kuuliza hilo swali kwamba kila siku natoka na mtu. Leo nimetoka mwenyewe, nimetoka kubadilisha nguo za shule niende kwa mchati wangu, maana kaniahidi vitu kede kede.
Kwani Kiduchu, wewe ukienda shule unahisi labda umepungukiwa kitu gani? Au ukienda shule ukakalia yale madawati pale ukasoma, miba inakuchoma? Mbona mjomba wako akakupeleka shule wewe upate elimu ili iweze kukusaidia baadaye kwenye maisha yako, lakini vitu ambavyo wewe unavifanya ni tofauti kabisa. Kwa nini unafanya hivyo?
Sasa wewe mpaka nikalia hayo madawati ambayo sijui nitafika chuo au labda nikifika chuo sijui nitapata kazi. Wangapi wamesoma mpaka wamefika chuo mpaka dakika hii hawajulikani wana kazi au hawana.
Lakini kumbuka hizo 20,000 unazozipata saa hizi kuna magonjwa. Utakapokuja kupata magonjwa, mjomba wako ndo atakayehangaika na sio wewe tena. Ni ushauri tu huo nakupa, na kila siku huwa nakwambia rafiki yangu, achana na hizo tabia. Soma kwanza. Kwani Mungu wangu, yaani mpaka nakosa cha kukwambia.
Alafu kuhusu magonjwa, wameumwa wangapi? Na hospitali aliumbiwa kina nani? So aliumbiwa binadamu, nitaumwa, nitaenda hospitali, nitapewa dawa, nitapona.
Kiduchu kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa. Raha utamu utamu raha.
Mke wangu sasa hizi
Salama. Msubiri kwanza. Hivyo mwanaume, tangia utoke jana usiku uniache pale kitandani. Umetoka umesema unaenda kuwakimbiza wezi. Hivi ulienda kukimbiza wezi au wewe ndio ulienda kukimbizwa?
Mke wangu, cha kwanza ni kumshukuru sana Mungu kwa sababu la sivyo jana ilikuwa ni ama zangu ama za wezi. Oya, wale wezi wanakimbia kinoma. Nimetoka nao Chanika mpaka Chamazi. Walivona na wakaribia tu ndo ameangusha efeni nikapata faida ndo nimerudi.
Baba wewe kila siku unakuja na vitu vipya humu ndani. Yaani kila siku ndio unakota vitu tu. Sio kwa umeiba.
Oya, tuheshimiane ujue mimi hizo pigo nimeacha. Hii hapa feni ameangusha wezi. Kwa mimi kuchukua kuileta hapa ndo imekuwa noma au ningeuzia mbele kwa mbele huko.
Hebu lete kwanza hiyo feni. Haya, mimi napokea tu hivi vitu. Siku akija watu hapa kufuata vitu vyao, utajua cha kuwajibu.
Sawa, ingiza feni ndani.
Labda niseme kitu kimoja. Mimi kwanza nishukuru kwa sababu tumeonana mazingira kama haya, japo sio rafiki sana, lakini kwa haka kamda kadogo ambako nimeweza kukusimamisha hapa, naomba niwe na machache tu ya kuzungumza na wewe. Unajua pale shuleni tunakosa muda mzuri wa kukaa na wewe kuweza kuzungumza mawili matatu, nikiachilia mbali masomo, kwa sababu walimu ni wengi, wewe mwenyewe unakuwa na pilika pilika za hapa na pale za kusoma. Ila acha niseme neno moja tu na roho yangu itapona. Nikwambie tu kwamba hivi unaweza ukafahamu ni sababu ipi ilinifanya mimi niweze kunyanyua katikati ya yule mwalimu aliyekuwa akitaka kukuchapa siku ile?
Hapana mwalimu, sijajua.
Basi kama ambavyo hujajua, Kwamba ni sababu ipi ilinifanya vile. Labda leo nikuambie hiyo sababu. Kaa ukifahamu kitu kimoja Kiduchu, wewe ni binti mzuri sana, na kitu usichokijua leo kimenishangaza zaidi ni kwamba nimezoea kuona katika sketi za shule, uniform, sikuweza kujua kabisa kwamba wewe ni mrembo kiasi hiki. Hebu tazama jinsi ulivyokuwa mzuri. Hakika umeumbika. Ni fahari ya macho yangu. Itoshe tu kusema kuwa Kiduchu, mimi nakupenda sana tena sana.
Mwalimu, kwa hilo hapana, hilo haliwezi kuwezekana. Yaani wewe ni mwalimu wangu unanifundisha, afu nikishakuwa na mahusiano na wewe, huoni kama kuna vitu vingine nitavipoteza?
Hapana Kiduchu, usichokijua ukikaa karibu na uwaridi ndio unanukia. Mimi ni mwalimu wako, nitakufundisha vingi. Nafundisha watoto karibia 1000 pale shuleni. Nije nishindwe kufundisha wewe mema ya dunia yote haya? Nakufundisha darasani na baadaye nakuwekea homework na baadaye nyumbani tena nakufundisha mtu mwingine.
Hapana, kwa hilo halitoka haliwezekani. Na kuheshimu kwa sababu wewe ni mwalimu wangu na kuchukulia kama baba yangu, kama mtu wangu wa karibu. Alafu tena niwe na mahusiano na wewe, huoni kama kuna vitu kadhaa nitapoteza?
Kiduchu, unachokikataa wenzako kinawanyima usingizi pale shuleni. Kibao hadi walimu mimi pale shuleni wanatamani sana kuwa na mimi. Lakini mimi sijaona mwanamke yeyote kufikia uzuri wako, kuanzia wanafunzi mpaka walimu, hadi wapishi kule jikoni hakuna anayekufikia uzuri wako. Mimi nafanya maamuzi mazuri kama haya Kiduchu, nikuweka karibu, ufaulu mitihani yako, uendelee kukaa kwa amani shuleni na nitakuwa nakusaidia kila break time. Hakuna tena kula kule sijui magenyeno unakuwa unakuja pale ofisini. Chai, sijui mandazi, chapati, kila kitu mimi mwenyewe.
Sawa, lakini kwa hilo sitoweza.
Sijui niseme nini kitakachokuwa chepesi wewe kunielewa Kiduchu. Sijui. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, nadhani nishai kufundisha kuwa siku zote mkataa pema pabaya panamuita. Hivyo kama utachagua maisha ya kuteseka, kupigwa pigwa ovyo na walimu pale shuleni, it's okay, fine. That's how you have decided. Sina tena kingine cha kusema. Okay, umetokea wakati mzuri.
Wabegi.
Na.
Sasa mwanangu mimi sina muda wa kupoteza. Wewe mpelekee kabisa huo mzigo pale. Maana hapa nimeona nikisema nipeleke paka kule bondeni, alafu ndio nirudi kwenye mitikasi yangu, yaani lazima nifeli huko. Alafu hela ni muhimu. Kwa hiyo mpelekea mazaga, alafu utamuelekeza kabisa kwamba mtaalamu mwenyewe nimeingia front, nimemnunulia mpenzi apendeze, anenepe.
Mimi nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako ili mradi shemeji anenepe. Sasa mimi nampata kwa njia gani?
Sijui ulitumia mbinu gani kumtoa bana. Wewe mtu mzima bado unajua mwenyewe unamtoaje. Ila muite, sijui utamfanyaje mwenyewe ila atoke, umgee mzigo kabla hujapoa.
Hilo limeisha, si unajua tena mimi akili mingi master plan. Natumia akili nyingi kuliko nguvu.
Nakubali ila usile. Zifike kama zilivyo. Nimehesabu chips moja moja zipo 26. Anza vile kule 25 au 24, mimi nitamwambia kwa zipo ngapi? Akiniambia kama zimepungua mzee wangu. Unanijua, tunakuzinunua.
Ne punguza ubabaifu bwana. Mimi nile chips za 2000 unanipa shilingi ngapi nampelekea?
Poa, mpelekee basi hapa anika njaa.
Hivi huyu Chadi mimi anchukuliaje? Anchukulia mimi zipe zipe au mimi media gani? Yaani hizi chips mimi nakula alafu nikienda naambia nishapeleka. Yaani mwanamke ale chips afu mimi nishinde na njaa. Na nilivyokuwa na ubao utanisamehe. Mimi sio mwema. Wema huo kwanza nautoa wapi?